Dada, umemkaba mumeo koo, wewe mwenyewe nde madeni mpaka hapa KRA, na nyumbani ajua akirudi kuna makamuzi zaidi, kwa sababu wataka kununua nguo, kuna harusi ya nyumbani aja. Mwanamume maskini ataka kuvuta pumzi kama wanadamu wengine, ankwenda kuzizumbua pesa, alipozizumbua ankuletea wewe, uende ukazipo. Hata tuseme hizo pesa nzako, hakukuletea mtu nzako wewe, unkwenda kuzipoteza kununua jiguo utakalolivaa mara ngapi? Mara moja. Huku akilini wajiambia watakoma mwaka huu. Haya, huyo mkomeshaye nani? Hata ana habari kwa wakomeshwa. Wanawake wenzio dunia nzima wameungana kukomesha maonevu dhidi ya mtoto wa kike. Wewe madhumuni yako kwa duniani hapa nkukomesha viumbe uliovitengeza kwenye fikra zako vinavyoishi kwenye kichwa chako mwenyewe. Haya, umeivaa nguo wajiona kumpendeza na kuonaye mashallah, haja kujibu ah, mashallah nguo nzuri, wamjibu ukimuonesha meno shukran, kumbe rohoni umwambia hasidi mkubwa, inshallah Mungu atakushinda. Wataka kutambulika lakini hautaki kuonekana, mwanga wewe basi. Qurani yasema kazi ya ibilisi nini? Alladhi yuwaswisu, mwenye kutia roho za wanadamu wasiwasi. Lakini hapa kwako unamtia yeye wasiwasi, watoa pesa yako mwenyewe kujitoa roho yako wewe mwenyewe, unamfanya angalia wale wafuasi wake, hey, hey, hey. Hapa leo kuna bure kama pesa mwanasiasa, work from home. Siku ya pili kama kwa bahati mbaya basi afanye kuteguka, nguo yako nzuri, nku hata kutembea hatutembei kwa mahasidi. Hasidi mwewe wa nafsi yako, hebu ukitembea wata kuchatu uone utaanguka.